Changamoto sana hapa. Tuna soko letu hatuna choo. Hii imekuwa ni kero yetu sana, mkuu wa mkoa. Itakuwa tunaguliwa siku ya Jumatatu.
Haya, ishia hapo hapo. Mtendaji wa kata yuko wapi? Mtendaji wa kata.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hili soko halina choo.
Alafu wewe upo hapa.
Kilichofanyika ni ziara ya mkuu wa mkoa aliyopita na
Subiri, nasema hakuna choo na wewe upo hapa. Na tunakemea kipindupindu.
taratibu zinafanyika mkuu wa mkoa. Taratibu zinafanyika mkuu wa wilaya.
Taratibu gani?
Ofisi ya afya ngazi ya wilaya.
Mwite anayehusika.
Mkutano uliopita tulienda kuonyesha eneo la kuchimba choo na tunajiandaa kuchimba.
Mmeshachimba, mnajiandaa.
Ndio mkuu.
Wewe ni mtendaji wa kijiji, mkurugenzi, hamisha huyu mtu leo.
Ndio mkuu.
Leo, yani maagizo yangu leo asiwepo hapa leo. Sasa nimekuwa nikitoa maagizo yatekelezeki, nasema leo atoke, peleka sehemu nyingine, leta mtu atakayesimamia choo hapa. Hatuwezi kuwa na watu wazembe wa namna hii, Mheshimiwa DC. Haiwezekani. Tunakemea kipindupindu, soko halina choo. Mtendaji wa kata yuko wapi? Una muda gani hapo wewe? Hapo una muda gani?
Na siku mbili, mheshimiwa.
Una siku mbili, ndio maana umepona. Mungu akubariki. Kwa hiyo hapa leta mtu mwingine, mkurugenzi. Kila mmoja atawajibika. Na huyo afisa afya naye abadilishwe wa hapa. Mtu anayehusika na afya wa hapa si ni nani? Nani? Ni mtu wa mkurugenzi, utamtafuta. Naye toa. Tulete mtu ambaye atahakikisha choo kipo. Kubili kipindupindu, alafu soko halina nini? Choo. Yaani mkuu wa mkoa sina choo alafu nawaambia watu wajenge choo, mimi sinakuwa nimechanganyikiwa. Kwa hiyo tutaendelea kuchukua hatua.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.